Kabisa kwamba hii hospitali inajengwa na nani? Haya, marhaba, ujambo. Haya, wasalimu wananchi wako.
Asante Mheshimiwa Rais. Awali ya yote kwanza nikushukuru sana kufika Tunduma, lakini pia nikupe pole sana na safari. Lakini tumie fursa hii pia kumshukuru sana mama yetu Janet Magufuli kwa kufika Tunduma. Karibu sana mama yetu. Mheshimiwa Rais, mimi kama mbunge wa jimbo la Tunduma nipende kukushukuru na kuishukuru serikali kwa kutuletea miradi, hasa mradi wa hospitali pamoja na mradi wa maji kwenye mji wa Tunduma, lakini pia na barabara inayotoka Mpemba kuelekea Ileje. Tunakushukuru sana na tunaishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, bado kuna miradi mingine tumeletewa na serikali. Tuna miradi ya maji pia kwenye mji wetu wa Tunduma. Tunashukuru sana na miradi ile inaendelea vizuri, lakini bado haijamalizika. Tunaamini itamalizika sio muda mrefu, kwa sababu wakandarasi wako kazini. Kwa hiyo tunakushukuru sana kwa kazi kubwa unayoifanya, lakini pia tunashukuru kwa miradi hii na tunaendelea na kazi. Lakini pia ulituletea milioni 500 za kituo cha afya pale Tunduma. Kituo tumekijenga, ni kituo kizuri, lakini kuna matatizo kidogo Mheshimiwa Rais kwenye kituo kile. Baada ya kumaliza ujenzi kwa milioni 500 walikuja kuomba fedha halmashauri, tukatoa milioni 81. Na baada ya kuomba milioni 81, fedha ile ilikuwa ni kwa ajili ya paving, lakini Mheshimiwa Rais, fedha zile hazijafanya kazi na hazijatumika pale. Kwa hiyo kutokana na mkuu wetu wa wilaya kuwa ni mtu ambaye kwa kweli anafanya kazi na anachukia ubadhirifu wa fedha, ninaamini ataunda tume ili kuhakikisha kwamba anachunguza matumizi ya fedha milioni 81 ambayo ilikuwa imepelekwa pale na haijafanya kazi. Lakini lingine, Mheshimiwa Rais, wakandarasi waliokuwa wanatoa huduma pale kwenye kituo cha afya wanadai karibuni milioni 76 na zile fedha hawajalipwa. Yote hiyo Mheshimiwa Rais, tunaomba uchunguzi ufanyike kwa sababu tunajua unachukia sana matumizi mabaya ya fedha katika taifa hili na unapiga vita sana. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Haya, asante sana. Kwa hiyo umemshukuru nani? Serikali. Haya, asante sana. Msikia mbunge wa Tunduma ameishukuru serikali ya Chama cha Mapinduzi kwa kazi nzuri inayofanya. Kule tumejenga kituo cha afya, akasema tumeleta milioni 500, hapa bilioni 4 zinahitajika na mradi ya maji na kadhalika. Na mimi nampongeza kwa kushukuru na kujua ukweli huu, na nina uhakika sasa kupitia ukweli huu utamsaidia kufikiria fikiria, na hata ukimwangalia tu sura yake ni CCM CCM tu. Kwa hiyo sura yake ni CCM, moyo wake huko huko. Mimi nampongeza, na haya ndiyo maendeleo tunayoyataka. Ameuzungumza ukweli. Na sisi ndugu zangu, mimi ni rais wa Watanzania wote. Nisingekuwa rais wa Watanzania wote, jiwe la msingi ningeliwekea Ileje. Lakini nimepanga siku ya kufungua tutaenda Ileje ili tukaifungue ile barabara.